Ni kwa ajili ya jamii, lakini pia kama mnavyoona sisi tuko tayari kwa ajili ya sensa kama mnavyoona, lakini pia kwa sababu na yeye ana mdomo anaweza akaongea. Please, please, naomba ongee na umati wote huu, naomba ongee na umati wote huu. Yeye maiki anayo ya ndani kwa ndani, naomba ongee. Naomba wasalimie, salimia basi watu wote.
Shikamoo.
Hapana, mimi nafikiri kwa sababu ungewaambia moja kwa moja jina lako unaitwa nani?
Wildad.
Ya ungewaambia unaitwa nani?
Wildad. Yeah.
Okay, anaitwa Wilbard. Wilbard. Kwenye mitandao ya kijamii ukiingia Shushastress utamtambua kama ni rafiki yetu tunayemtambulisha kwa mara ya kwanza. Anaitwa Wilbard. Lakini tunao wahusika wengine ambao baadaye tutawaleta. Hapa tuko na kazi moja tu.
Aha.
Naomba waambie tuna kazi gani?
Kuhamasisha sensa.
Yes, tunayo kazi ya kuhamasisha sensa. Cha kwanza, kama Mtanzania, naomba ujitokeze kuhesabiwa.
Ah,
Jitokeze kuhesabiwa.
no, no, no.
Kwa nini?
Nasikia nyota yangu inachukuliwa.
Nyota inachukuliwa? Hapana, kwa wale ambao ni wapenzi wa maendeleo, huwezi ukakataa kuhesabiwa kwamba nyota yako inachukuliwa. Kitu kingine unahofia nini?
Kwa nalipa shilingi ngapi?
Unalipwa shilingi ngapi? Hapana, hatulipwi. Hii ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tunapokuwa tumehesabiwa, kwanza nikuulize, labda watu wanahisi wewe hauna akili, nikuulize ili waamini kabisa una akili ili tuweze kuendelea.
Aha. Aha.
Haya, unajua kuhesabu?
Ah.
Ukipewa mpira mmoja, yes, mpira mmoja, ukaongezewa wa pili, unapata nini?
One foot go. Two. Unapata mayele.
Mayele? Hapana. Anyway, tunachokifanya ni kwa ajili ya sensa ya watu na makazi.
Na kazi?
Watu na makazi. Makazi maana yake watu wanakokaa.
Unamaanisha kiti?
Sio kiti, makazi ina maana watu wanakoishi. Lakini tunakuomba ukajitokeze. Tarehe ngapi hiyo?
Soma.
Tarehe ngapi?
Soma mwenyewe.
Tarehe ngapi?
Wasome wenyewe.
Haya, ni tarehe ngapi jamani? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mimi Shushastress nitakuwepo.